Sports Vibe.
Mambo vipi wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hapa inaitwa Sport Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale masuala ya kimichezo ambayo yanajitokeza kupitia uwanda wa mitandao ya kijamii, lakini pia tunadondoka viwanjani kuletea yote ambayo yatakuwa yakiendelea viwanjani. E bana, story kubwa ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, ambaye anasema kwamba uhakika Young Africans inatinga makundi ya shirikisho. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa wana imani ya timu yao kukamilisha mpango wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika Novemba 2 mwaka 2022. Yanga inayonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ina kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club African ya Tunisia katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo wa awali utalindimba kupitia kiwanja hicho. Injinia amesema, nataka niwahakikishie tutasonga mbele kwenda hatua ya makundi. Sio jambo baya kuumia kwa kitu unachokipenda, lakini usiipende Yanga kisa inashinda, ikifungwa basi inakuwa sio yako. Ofisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema kuwa wana wachezaji wazuri na imani ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans imeangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya mpango wa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kukwama. Iliondolewa kwa jumla ya mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani, na sasa inaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo ni mawazo lakini pia maoni ya rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo yeye imani yake kubwa ni kwamba Yanga kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa awali utachezwa Novemba 2, 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa na kwenda kurejeana huko Tunisia katika ile tiketi ya kutaka kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ni yale ambayo yanajitokeza kupitia uwanda wa michezo na burudani. Mimi ni Jackson Jambele, nitakuwa nakuletea yote ambayo yatakuwa yakijitokeza kupitia mitandao ya kijamii.